Miongoni mwa ngoma ambazo zinafanya poa hivi sasa ni Ntakufilisi ya Queen Darleen kutoka WCB Wasafi, ngoma ambayo imefanyika South Africa na audio ngoma inasemekana ndio ngoma ya kwanza kurekodiwa katika studio za WCB. Yaani inasemekana wakati studio inajengwa ndio ngoma ilikuwa inatengenezwa. Kwa hiyo ngoma ya kwanza kurekodiwa WCB ni Ntakufilisi ya Queen Darleen.
Ngoma yangu ya Nitakufilisi production tumefanya pale pale ofisini Wasafi, na labda nikupe hii siri nikwambie, katika studio ya Wasafi ilikuwa nyimbo ya kwanza kurekodiwa, nyimbo ya kwanza kabisa kurekodiwa ndani ya ile studio nilikuwa hii nyimbo hii Nitakufilisi. Ninavyokuambia kwamba hii nyimbo ina miaka hiyo miwili, na tulikuwepo mimi pamoja na Ray ndio tulioifanya hii nyimbo, tuliandika hii nyimbo. Baadaye tuna kitu ambao unatengeneza nyimbo alafu kuna siku ya kuvunja. Tumekuja kuvunja mwezi huu, mwezi huu tarehe 1 ndio tumekuja kuvunja. Mimi nilishoot video South Africa, ilikuwa tayari hatujavunja, yani kurekebisha nyimbo nzima. Kwa hiyo kutoka kwetu kwa nyimbo kwa Wasafi ni watu wote wanashiriki kuitunga nyimbo, kwa sababu utakapotengeneza we mashairi yako, watu wote wengine wanakuja wanavunja, kila mtu hiki kitoe, weka hiki, toa hiki, weka hiki. Ndio maana nasema kwamba watu wote walishiriki kutengeneza, lakini wahusika ni mimi pamoja na Rayvanny.
Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Instagram, Facebook na Twitter, lazima utakuwa umeona nguo fupi ambazo anazivaa Queen Darleen. Hivi sasa Queen Darleen kabadilisha lifestyle ya maisha yake, sio kama awali alipokuwa akivaa nguo fulani za kiheshima heshima. Queen anavaa nguo fupi ambazo mapaja yanaonekana kwa asilimia kubwa na picha nyingi mwili wake unakuwa uko wazi. Kwa nini anavaa nguo ambazo kwa asilimia kubwa zinaacha mwili wake wazi?
Swala la kubadilika mimi katika mavazi kutokana na maudhui ya nyimbo yangu. Nyimbo yangu inazungumzia nitakufilisi. Katika kufilisi inaonyesha jinsi ya mimi katika akili yangu, jinsi ya kumfilisi mwanaume. Mwanaume utamfilisi pale atakapokuona umekaa vizuri, uko sex, mwanamke unavutia, sio dila. Dila wewe ni wife material, unaolewa, uko ndani, unaishi na mumewe, umestaarabika, unanielewa. Katika kupiga kwangu picha vile na kuanza kuzungumziwa, hii ndio ilikuwa sababu kuu ya mimi kufanya vile, kwa sababu ni sio kawaida yangu, na ni wengi kweli walikuwa wanaongea, wengi walikuwa wanalalamika, lakini nilikuwa nawatengeneza kiakili kwamba huyu anafanya hivi kwa sababu gani, huyu anafanya hivi kwa sababu gani. Nao sasa hivi wanaelewa maana yake kwamba nilikuwa nafanya kwa sababu ya kazi, ile ni kazi na inanibidi nifanye hivyo, japokuwa ilikuwa na nia ngumu sana katika kuvaa vile, japokuwa sisi hatujazaliwa na nguo.
Chap chap.